ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ukumbusho wetu wa leo, watazamaji wetu wapendwa, tukiwa tuko sasa mwanzoni mwa Ramadhani, ni kukumbushana ya kwamba amali yoyote haiwi amali katika Uislamu pasi na annia as-sadiqa wal ikhlas. Annia as-sadiqa, anniyatu as-sadiqa. Tuwe na nia ya ukweli, tuwe na ikhlas kwamba mwanzo Allah jalla jalalu ametufikisha sisi katika mwezi wa Ramadhani. Tuwakumbuke ndugu zetu, wazazi wetu, wazee wetu, marafiki zetu, jamaa zetu ambao walikuwa wanatamani kufika katika mwezi wa Ramadhani lakini hawakufika. Mimi na wewe tupo tayari katika mwezi wa Ramadhani. Lazima tusafishe nia zetu ya kwamba hii Ramadhani mimi naifunga, siifungi kiada, siifungi kujionyesha, siifungi kidesturi, bali namfungie Allah. Na ikiwa namfungie Allah, Allah ametuelezea pamoja na mtumi wake sallallahu alayhi wasallam jinsi na namna tunavyotakiwa tuwe tukifunga. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe nanwi annaghtanima kulla saa, tuwe na nia ya kwamba tuwe ni wenye kutumia kila saa min saatihi, katika saa za huu mwezi wa Ramadhani, wa kulla lahdhatin min lahadhatihi, na kila sekunde miongoni mwa sekunde zake tutaweka hiyo nia mzuri ya kweli. Na vile vile na tujue ya kwamba pasi na kuweka nia kila usiku kabla alfajiri, basi wewe huna funga. Na taban nia mahali pake ni moyoni. Tuweke nia katika mioyo yetu ya kwamba tunamfungia Allah, kwa sababu mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wa'lam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba hakika amali zote zinategemea na nia, na kila mmoja, kila mtu atalipwa kwa ile nia ambayo ameiweka. Hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi kutoka kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aliyemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa alam, najua yani nafahamu kwamba anna rabbaka al-azima mutalli'un ala an-nawaya wa yu'ti al-'abda ala qadri sidqihi fiha. Na tujue ya kwamba Mola mtukufu anatizama zile nawaya, anatizama nia na anamlipa mja kwa kiwango na kiasi cha ukweli wa nia yake. Nia zetu zitakuwa ni namna gani? Ni nia zilizo barabara, nia zilizo mzuri, nia zilizo mbaya, nia za kiada, nia gani? Kwa hivyo tukhalisishe ya kwamba hii Ramadhani tuifunge kwa ajili ya Allah na anavyotaka Allah na alivyotuelekeza mtumi wake sallallahu alayhi wasallam. Biidhnillahi taala, mpaka katika ukumbusho mwingine tutakomea hapa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.